Karibu, mimi ni personal trainer Rubeni. Leo tutaanza kuongea kuhusu anatomia, ila ndo anatomia basic kabisa, ndo rahisi sana kwa kila mtu ambaye anataka kufanya kazi kama personal trainer au kupiga mazoezi, ila kupiga mazoezi kweli. Ukitaka kufanya kazi kama personal trainer lazima kujua hadi kidogo kuhusu anatomia. Kwa hiyo tuanze sasa, tutaenda kuangalia, tutaenda kusoma nini, sawa? Kwa hiyo kila kitu inaanza na particle, alafu particle mimi nafanya atomi, molekuli, alafu tuna seli. Seli mengi inatengeneza tishu, tishu mengi inafanya ogani. Hiyo ndo majina ambayo nimetafuta kwenye Wikipedia za Kiswahili, eh? Ogani ndo hadi viuno kama niko sahihi. Ogani mengi tuna mfumo, mifumo mengi nafanya mtu mmoja, mtu au mnyama. Sisi tunaongea kuhusu binadamu, kwa hiyo mtu. Alafu tuna species, genus, family, order, class, phylum, kingdom na domain. Aya, sasa particles, anatomy na molecular ndo usoma ya kemia. Species mpaka domain ndo inaitwa usoma ni taxonomy. Taxonomy. Taxonomy kwa Kiswahili, kwa Kiingereza taxonomy. Sijui kwa Kiswahili labda taxonomia au sijui. Alafu seli mpaka mtu au organism ndo anatomy, ndo usoma ya anatomy. Na kila kitu hii ndo usoma ya biolojia, biology. Sisi tutaenda kusoma seli na alafu tunaruka mpaka mfumo. Kwa hiyo tutaenda kusoma mara ya kwanza seli alafu mfumo. Sawa? Na hii ndo kitu ambayo tutaenda kusoma. Ndo nzuri kuelewa kila kitu ndogo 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 mpaka mkubwa mkubwa mkubwa, ila ndo kitu kimoja. Sawa? Kwa sababu particles mengi inatengeneza atomi moja. Atomi wengi anatengeneza molekuli moja. Molekuli moja inatengeneza seli. Seli wengi inatengeneza tishu. Tishu wengi inatengeneza ogani. Ogani mengi inatengeneza mfumo. Mfumo wengi inatengeneza mtu. Watu wengi wanatengeneza species. Species wengi inatengeneza genus. Genus wengi wanatengeneza family. Family wengi inatengeneza order. Order mengi inatengeneza class.
Class mengi inatengeneza phylum, phylum mengi inatengeneza kingdom, na kingdom mengi inatengeneza domain mpaka ulimwengu. Ila sisi tutaenda kusoma ndio biology, ila anatomy tutaenda kusoma seli na mfumo. Sawa? Haya. Na kwa leo tunamaliza. Weka like it, na next time tutaenda kuangalia seli, kuelewa seli ndo nini. Na alafu tutaanza kusoma mifumo ya mwili na mpaka tutafika mtu. Haya, weka like it, subscribe, comment, na bye bye, mazoezi njema.